Daniel amekufa kwa sababu ya kupigania haki. Tunapoona kwamba haki haitendeki, tunapoona kwamba kuna maumivu yanaingizwa ndani ya jamii kwa makusudi, tukanyamaza, tunatakiwa tutupwe nje, tukanyagwe kanyagwe kama chumvi ambayo imekosa ladha. Watu wanamwagiwa damu, watu wanamwagika damu, watu wanapoteza roho zao, tukazipuuza, tukaona hawa kama si watu, ni kama daraja la pili katika nchi. Kuna siku hiyo damu itadai, na hiyo damu itakapodai tutashindwa kuizuia. Hii sio siasa. Kukemea uovu katika taifa ni jukumu kabisa la kikanisa na si siasa. Lakini tunapoyaacha tunaogopa kwamba hii itakuwa ni siasa, nitaambiwa nachanganya siasa na dini. Basi taifa tunaliongoza linakwenda kuzimu.